Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Praise the Lord, dear brother and sister.
Langu jina ni Adili Danieli.
My name is Don White.
Ninakuletea somo zuri lenye kichwa kinachosema mitego ya Shetani.
And today we have the title Sermon Snare of the Satan.
Pambano kuu kati ya Kristo na Shetani
The great controversy between Christ and Satan
ambalo limekuwa likipiganwa kwa takriban miaka 6,000
that has been carried forward for nearly 6,000 years
linakaribia kufungwa.
is soon to cross.
Na Shetani anaongeza juhudi mara mbili kuishinda kazi ya Kristo
And the weak one redouble his effort to defeat the work of Christ
kwa niaba ya mwanadamu
in man's behalf
na kushikilia roho katika mitego yake,
and to fasten soul in his snare,
kuwashikilia watu gizani na katika hali ya kutotubu
to hold the people in the darkness
hadi upatanisho wa Mwokozi uishe
and impenitent till the time of meditation is ended,
na kusiwepo tena kafara kwa ajili ya dhambi.
and there is no longer of sacrifice for sin.
Ndiyo lengo analotafuta kulifikia.
Is the object which he seeks to accomplish.
Kunapokuwa hakuna juhudi maalum na zinazofanywa kupinga mamlaka yake,
When there is no special effort made to resist his power,
kunapo kutojali kunaposhamiri
when indifference prevails in the church,
katika makanisa na katika ulimwengu,
and the church and the world,
Shetani hana wasiwasi,
Satan is not concerned,
kwa kuwa hayuko katika hatari ya kupoteza wale ambao anawashikilia mateka kama apendavyo.
for he is no danger of losing those who he is leading captive at his will.
Tahadhari inapotolewa ili kujali mambo ya umilele,
But when the attention is called to eternal things,
na roho zinapouliza
and so are inquiring,
nifanye nini nipate kuokoka,
what must I do to be saved?
anakaa chonjo akitafuta kupambana dhidi ya nguvu ya Kristo na kupinga mvuto wa Roho Mtakatifu.
He is on the ground, seeking to match his power against the power of Christ and to control the influence of the Holy Spirit.
Maandiko yanaeleza kuwa wakati mmoja
The scripture declares that upon one occasion,
malaika wa Mungu walipokuja kujihudhurisha mbele za Bwana,
when the angels of God come to present themselves before the Lord,
Shetani naye alikuja miongoni mwao.
Satan